Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye sehemu ya pili, Simulizi Veronica. Katika sehemu ya kwanza, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Veronica alikuwa pale kitandani na kijana Patrick alikuwa akizungumza maneno ya uchungu kwa binti Veronica. Na kwenye upande wa pili tulimwona kijana Daniel akiwa na mwenzake Mudi, walikuwa wamepewa maagizo ya mtu kwenda kumuua. Sasa kidogo kama kuna taharuki iliweza kutokea pale baada ya mtu anayepaswa kwenda kufa kutajwa katika chumba kile ambacho alichokuwa kifanya pale mazungumzo. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Ilikuwaje mpaka Veronica awe kitandani hapo kwa muda wa miaka 6? Na kwa upande wa Daniel pamoja na Mudi, ni mtu gani huyo ambaye alipaswa kuuawa? James Rwanda ni nani? Basi karibu sana mpenzi msikilizaji, naitwa Victor Dismas Manda, ni kukaribishe katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Veronica. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe, kulike na kukomenti. Mshirikishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Sasa karibu sana kwa ajili ya sehemu ya pili, Simulizi Veronica. Karibu sana, ni moja ya simulizi nzuri sana kutoka kwangu Victor Dismas Manda. Karibu sana. Sasa baada ya Mudi pamoja na Dani kutaja jina la mtu ambaye alikuwa akipaswa kuuawa, taharuki ilianza kushika kasi katika jumba lile, na kila mmoja alikuwa akiwaza juu ya yule mtu ambaye alikuwa akipaswa kwenda kuuliwa. Hakuwa mtu wa kitoto, alikuwa ni mtu mwenye wadhifa wake. Hakuwa Mtanzania wa kawaida, bali alikuwa ni Mtanzania wa Watanzania. Yaani mpenzi msikilizaji, jina la James Rwanda alikuwa jina la kawaida, na ndio maana kila mmoja alikuwa na hofu pale. Ndugu zangu, wala msiwe na hofu, kwa kuwa tumeshapokea kazi hii, hatuna budi kuifanya. James Rwanda lazima auawe. Lazima auawe James Rwanda. Lazima aweze kuuawa. Iwe isiwe, lazima auawe. Muda aliweza kutoa maneno hayo na kufanya wenzake washangilie kwa nguvu sana, kama alivyokuwa akishangilia siku zote. Sasa wakati Mudi pamoja na kundi lake wakipanga mipango ya kumwangamiza Mr. James Rwanda, ndani ya ikulu ya nchi ya Tanzania iliyokuwepo katika jiji la Dar es Salaam, palikuwa na kikao kifupi kilichokuwa kikiendelea. Kilikuwa ni kikao cha watu watatu tu: rais wa nchi, jenerali pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Kikao kilikuwa kinahusu uendeshaji mzima wa shughuli za uchaguzi ambazo zilikuwa zinakwenda kuanza karibuni. Rais wa kipindi hicho Bwana Christopher Magesa alitokiwa kupendwa sana na watu wa nchi hiyo. Kitu ambacho kilimfanya apendwe na kila mtu ni kutokana na siasa safi alikuwa akiifanya katika nchi hiyo. Rais Christopher yeye wala hakuwa na ubaguzi, bali alikuwa akiwapenda watu wote katika nchi yake. Habari za muda huu ndugu zangu, nimewaita hapa ili tuweze kujadili mara moja jinsi tutavyokwenda kuilinda haki pamoja na amani katika nchi yetu, hasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa kifupi, nataka niseme kwamba sitopenda nchi yangu iingie katika machafuko kama ilivyokuwa nchi nyingine. Na mara nyingi tunajua kwenye kipindi cha uchaguzi, hasa katika bara letu la Afrika, nchi nyingi zinaingia katika machafuko. Sitaki uchaguzi ulete machafuko katika nchi yetu. Sasa nimewaiteni hapa sababu ninyi ndio mnaongoza vikosi vya ulinzi pamoja na usalama katika nchi hii. Kwa hiyo ninyi wawili naombeni msije mkaniangusha. Hakikisheni nchi haingii katika machafuko, hata kama sitorudi madarakani. Naomba muilinde amani ya nchi hii. Yalikuwa ni maneno kutokea kwa Mheshimiwa Rais Christopher Magesa. Sawa mkuu.
Wote wawili waliweza kuitikia pale na kupiga saluti kuashiria kwamba walikuwa wakimheshimu rais. Sasa wakati wakipiga saluti katika kifua cha mkuu wa majeshi jenerali wa nchi, kulisomeka jina la James Rwanda. Ndiye alikuwa mkuu wa majeshi katika nchi ya Tanzania. Mtu alipewa dhamana ya kuongoza majeshi yote katika nchi ya Tanzania. Hakuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa ni mtu mwenye wadhifa wake. Basi baada ya mazungumzo mafupi, kila mmoja aliweza kuendelea na kazi zake za siku zote. Jenerali James Rwanda aliamua kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kupumzisha akili yake ili kesho yake aweze kuendelea na majukumu yake ya siku zote. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, nyumbani kwa Jenerali James Rwanda palikuwa na ulinzi mkali sana. Haikuwa rahisi kwa mtu yeyote kuingia katika nyumba ile. Wanajeshi walikuwa wakipishana kulinda usalama pale nyumbani kwa jenerali. Haikuwa kazi rahisi kwa mtu kuingia katika jumba lile kubwa la kifahari bila kugundulika. Ulinzi ulikuwa ni mkali ndani ya masaa 24, na ndani ya nyumba hiyo pamoja na nje ya nyumba hiyo palikuwa pamezungukwa na wanajeshi walikuwa wamebeba silaha zao nzito kwa ajili ya kumwangamiza mtu yeyote alikuwa akiingia katika nyumba hiyo ya kifahari. Basi baada ya Mheshimiwa James Rwanda kurudi nyumbani kwake, alikuwa na mke wake sasa alikuwa amepumzika na walikuwa na mazungumzo mafupi. Mke wangu, kiukweli nimemkumbuka sana mwanangu. Ilikuwa ni sauti ya Jenerali James Rwanda akimwambia mke wake. Hata mimi nimemkumbuka sana mwanangu na sijaongea naye siku nyingi sana. Sijui nimpigie simu tuongee naye, alisema mke wake na kuchukua simu yake kisha akaweka sikioni. Simu iliita kwa muda mrefu kidogo mpaka ikakatika yenyewe. Alimgeukia mume wake kisha akarudi tena kupiga simu ile kwa mara nyingine tena. Alo mama, ilisikika sauti ya kike kutokea upande wa pili. Oh mwanangu, au jambo? Si jambo mama, sijui wewe na baba mnaendeleaje huko, alisema binti yule upande wa pili tena. Mimi na baba yako ni wazima wa afya, ila baba yako amekukumbuka sana, anataka kuzungumza na wewe mara moja. Sawa mama, mpe simu basi nizungumze naye. Alo, alisema James Rwanda baada ya kuchukua simu ile. Hey daddy. Oh, Veronica mwanangu, unamaliza lini mitihani yako? Aliuliza James Rwanda baada ya kusikia sauti ya mtoto wake. Sio muda mrefu baba, nitakuwa Tanzania. Sawa mwanangu, mimi na mama yako pamoja na wadogo zako tunakukumbuka sana na tunakutakia masomo mema, alisema Jenerali James Rwanda, na kiukweli alikuwa akimpenda sana mtoto wake. Thanks daddy, hata mimi nimewakumbuka sana. Veronica aliweza kumjibu baba yake pale kisha akakata simu ile. Basi baada ya simu ile kukatwa, James Rwanda alikuwa akifarijika sana baada ya kusikia sauti ya mtoto wake ambaye alikuwa masomoni. Veronica alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Japokuwa alikuwa na watoto wengine wawili, lakini Veronica alikuwa akimpenda sana sababu ndio alikuwa ni mtoto wa kike peke yake. Jenerali James Rwanda alikuwa akimpenda sana mwanae na hata Veronica naye alikuwa akimpenda sana baba yake. Familia yao ilikuwa na upendo wa hali ya juu sababu kila mmoja alikuwa akimheshimu mwenzake. Walikuwa wakipendana na kila mmoja alikuwa akijali hali ya mwenzake. Kiukweli nitafurahi sana nikimuona mwanangu, na hii ndio itakuwa moja kwa moja kwa sababu atakuwa amemaliza masomo yake. I say, nimemkumbuka sana Veronica mke wangu, alisema Jenerali James Rwanda, na alikuwa akimwambia mke wake. Hata mimi nitafurahi sana sababu zimepita siku nyingi sana sijamuona mtoto wangu, ila akirudi sasa tumtafutie mume aolewe, maana ameshakuwa sasa, alisema mke wa Jenerali James Rwanda, na alikuwa akimtania pale mume wake. Hapana mke wangu, mwanangu Veronica yeye ataolewa na mwanaume yoyote yule atakayemchagua.
Namwomba sana Mwenyezi Mungu aniweke mpaka pale nitakaposhuhudia ndoa ya mwanangu. Kiukweli Veronica ni mwanamke safi sana. Yaani tumemlea katika mazingira mazuri. Apende makuu mwanangu. Nitafurahi sana nikiona akipata mwanaume ambaye yupo sahihi kwa ajili yake, alisema Jenerali James Rwanda. Ah, na kweli mme wangu, binti yetu ni mzuri sana. Ana heshima. Ana kila sifa za kuitwa mwanamke mrembo. Hakika tumemlea mwanamke anayefaa kuwa mme wa mtu, alisema mke wake. Aswa mke wangu, wala hujakosea. Hakika Veronica ni mwanamke mzuri kama ulivyokuwa wewe hapo. Ila kidogo sasa hivi uzee unakunyemelea mke wangu, alisema Jenerali James Rwanda, na alikuwa akitabasamu. Sasa mpenzi msikilizaji, tutoke hapo nchini Tanzania na moja kwa moja tuelekee nchini Poland. Palikuwa na chuo kinajulikana kwa jina la Warsaw University. Kilikuwa ni moja ya chuo kikubwa na chuo kikongwe katika nchi hiyo. Chuo hicho kilikuwa kikipokea watu kutoka katika nchi mbalimbali kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Inasemekana katika chuo hicho palikuwa na binti mmoja mrembo kutoka katika bara la Afrika. Binti huyo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa na kipaji cha hali ya juu. Alikuwa na kipaji cha kucheza mziki, yani kudansi. Hakuna mtu ambaye alikuwa akiweza kumwangalia binti huyo mara moja bila kugandisha macho yake kwake. Binti huyo alizidi kuvuta hisia za watu wengi katika chuo hicho na maeneo ya jirani. Hakika alikuwa ni binti mzuri sana na alikuwa na kipaji cha hali ya juu kwenye kudansi. Ladies and gentlemen, let's proceed with our dancing competition and now on the stage. Mabibi na mabwana, sasa tuendelee na mashindano yetu ya kucheza mziki. Na sasa kwenye stage, alisema MC, lakini hakumaliza kutaja kauli yake hiyo kwa sababu kila mmoja alikuwa akifahamu ni nani ambaye alikuwa akija kupanda katika stage hiyo. Kwenye jukwaa la ukumbi huo uliojulikana kwa jina la Space Club, alionekana binti mmoja akipanda katika hali ya madoido. Alikuwa ni binti mzuri sana mwenye asili ya Afrika. Mpenzi msikilizaji, ninavyosema kwamba ni binti mzuri namaanisha ni mzuri kweli kweli. Alikuwa na sura nyembamba ambayo ilimfanya aonekane mtoto mbele za watu. Sura yake ilikuwa imepambwa na macho ya wastani. Hayakuwa macho makubwa wala hayakuwa macho madogo. Pua yake nayo ilitengeneza uzuri wake kwa sababu ilitengeneza uwiano mzuri kati ya macho yake pamoja na mdomo wake. Umbo lake namba 8 ndiyo lilizidisha uzuri wake sababu alikuwa na kiuno mfano wa nyigu. Yaani mpenzi msikilizaji, alikuwa na kiuno cha mfano yule dondora yule. Unafahamu dondora kwamba juu kidogo anakuwa na kamwili kakubwa hivi, alafu ana kiuno chembamba, alafu mzigo wa kutosha. Ndio Veronica alikuwa hivyo. Alikuwa na umbo kidogo mrefu kidogo, alikuwa na sura nzuri ya kuvutia na mwili laini laini hivi, yani kama angekuwa anatembea porini basi fisi wasingeacha kumfuata kwa sababu wangejua muda wowote binti huyo angeweza kudondosha kiwiliwili chake kutokana na mwendo wake wa madoido ambao alikuwa akitembea. Sasa tukitoka katika upande wa sura mpaka umbo lake hilo, Veronica hakuwa na miguu ya kawaida. Yaani mpenzi msikilizaji, Veronica hakuwa na miguu ya kawaida. Alikuwa ana miguu kama hii ya kwetu sisi ambayo kigimbi na kisigino akijulikani kipo wapi. Bali yeye alikuwa na miguu ambayo iliongeza uzuri wake, iliendana kabisa na umbo lake zuri alilokuwa nalo. Miguu iliyofanya aweze kuvaa sketi ya aina yoyote ile, na sketi hiyo ikampendeza. Hakika mpenzi msikilizaji, hapo nimempunja sifa zake binti Veronica. Yaani ninavyosema kwamba Veronica alikuwa ni binti mzuri, alikuwa ni mzuri sana. Kama wewe dada ambaye unanisikiliza hapo, jinsi ulivyokuwa mzuri. Alikuwa ni binti mzuri sana.
Sasa ukumbi mzima uliweza kulipuka baada ya kusikia kwamba ni nani ambaye alikuwa akipanda pale katika ukumbi ule, yani katika jukwaa la ukumbi huo. Jina la Veronica ndilo lililokuwa limetawala pale. Sasa taratibu kwenye jukwaa hilo alionekana binti huyo akiingia kwa mbwembwe na watu walikuwa wakishangilia. Si mwingine bali alikuwa ni Veronica James Rwanda, mtoto wa jenerali katika nchi ya Tanzania. Binti alitokea kuvuta hisia za watu wengi katika nchi hiyo ya ng'ambo. Ni moja kati ya wasichana waliotokea kupendezesha sana chuo hicho. Binti alijulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kudansi. Sasa binti Veronica alifanya kila anachoweza katika jukwaa hilo kuhakikisha kwamba anachukua tuzo hiyo. Kiukweli mpenzi msikilizaji, kila mmoja alikuwa akishangaa binti huyo wa Kiafrika akicheza katika jukwaa hilo na kufanya ukumbi mzima ulipuke kwa shangwe. Veronica aliweza kuwashangaza watu wote katika ukumbi ule na wagandishe macho yao, hasa pale alipokuwa akizungusha kiuno chake chenye mfano wa nyigu. Hakika Veronica alistahili kushinda katika mashindano hayo. Alicheza vizuri sana. She's so amazing. Oh, wonderful. Yalikuwa ni maneno ya baadhi ya watu walikuwa wakitazama pale katika mashindano yale. Veronica alipokuwa akibadilisha pale mtindo wa kucheza, mara zungushe kiuno huku, mara zungushe kiuno kule. Watu walimsifia sana. Veronica, hongera sana, umecheza vizuri sana siku ya leo. Yalikuwa ni maneno yaliyotoka kwa watu ambao walikuwa wakimpongeza Veronica baada ya kumaliza mashindano yale na kuibuka mshindi. Veronica alikuwa akitabasamu kila alipokuwa akipewa hongera tu. Tabasamu lake lilipambwa na vishimo vidogo vilivyobonyea katika mashavu yake. Mdomo wake wenye mwanya uliongeza nakshi katika sura yake nzuri ya kuvutia. Ama kwa jina lingine unaweza kumuita kisura Veronica. Alikuwa ni mzuri mno, hasa akiacha tabasamu lake hilo. Veronica, congratulations for what you've done. Alizungumza mvulana mmoja akimaanisha kwamba Veronica, hongera sana kwa ulichokifanya. Alikuwa ni mvulana ambaye mwenye asili ya Poland na alikuwa akimpongeza pale Veronica. Thanks Frankie. Thanks. Veronica, can you join me please? Alisema Frankie akimaanisha kwamba Veronica unaweza ukaungana na mimi. Where? Veronica alimuuliza pale Frankie akimaanisha wapi? Dina, can you join me please? Alisema Frank kwa utulivu wa hali ya juu akimaanisha kwamba anamkaribisha Veronica waweze kukaa pamoja katika chakula cha usiku huo. Sorry Frankie, I can't, but thanks. Thanks for your appreciation. Alisema Veronica akimaanisha kwamba Frank, asante sana, ila siwezi kuungana na wewe. Yeah. Frank alikuwa ni kijana ambaye kutoka katika taifa la Poland, na alikuwa ni kijana ambaye alitokea kumpenda sana Veronica. Alikuwa akimpenda Veronica kwa moyo wake wote, lakini alikuwa akiambulia patupu kila alipokuwa akimwambia Veronica kwamba anampenda. Lakini Frank hakujua ni kitu gani ambacho Veronica alikuwa akikitaka ili aweze kukubali ombi lake. Kama mali alikuwa nazo za kutosha kutokana na kutoka katika familia yenye uwezo wa hali ya juu. Sasa mpaka masomo yao yalipokuwa kikaribia kuisha, Frank hakubahatika kumpata Veronica. Veronica yeye hakuwa na wazo lolote juu ya Frank. Hakumpenda Frank, hakuwa na mawazo ya mapenzi juu ya Frank. Ilimtesa sana kijana huyo.
na kujiona amekosa kitu muhimu sana katika maisha yake. Veronica, for sure I will miss you, alisema Frenki akimaanisha kwamba Veronica, kiukweli nitakukumbuka sana. Na ilikuwa ni siku moja hivi ambapo palikuwa pamekaribia kabisa kumaliza mitihani yao ya kumaliza chuo. Thanks Frenki, I will miss you too. I will miss you too, alisema Veronica akimaanisha kwamba asante sana Frenki, nitakukumbuka pia. Japokuwa Veronica yeye alikuwa hatilii maanani sana kile alichokuwa akizungumza kwa sababu hakumpenda kabisa Frenki. Basi mpenzi msikilizaji, siku zilikatika mpaka pale Veronica alipokuwa amekamilisha mipango yake yote ya kurejea nchini Tanzania. Aliwaaga rafiki zake na alikuwa tayari kurejea nchini Tanzania baada ya kumaliza masomo yake ya elimu ya hali ya juu. Papa, I'm coming home, alisema Veronica. Sasa turejee nchini Tanzania kwa upande wa Mudi pamoja na Dani baada ya kupokea ile kazi ya kwenda kumuua Jenerali James Rwanda. Sasa walikuwa wakipanga mipango ya kwenda kumwangamiza jenerali huyo. Haikuwa kazi nyepesi kwao, bali ilikuwa ni kazi ngumu sana. Sio Dani wala Mudi aliyekuwa anajua ile kazi imetoka kwa nani, sababu wao walikuwa wakipokea maagizo tu. Dani, hili ni dili la pesa ndefu sana, inatakiwa tukamilishe ndani ya siku chache tu ili tuchukue chetu mzee, au unasemaje? Mudi alimwambia Dani pale. Ah, naelewa, ila sasa tunafanyaje? Na si unajua kwamba hii kazi ni ngumu sana mzee wangu. Yaani mpaka sasa tujapanga mipango yoyote ya kazi. Kazi ya kwenda kumuua jenerali sio kazi ndogo mzee. Sio poa. Sasa nisikilize Dani, mimi kuna ishu nimepata mara moja. Kwa taarifa zinavyosemekana kwamba mtoto wa jenerali ambaye anasoma nchini Poland anarudi Tanzania siku sio nyingi. Hapo kidogo kutakuwa na mambo mawili. La kwanza, jenerali aende uwanja wa ndege kumpokea mtoto wake, au abaki nyumbani na kutuma vijana wake waende uwanja wa ndege. Lengo langu ni kwamba kama itawezekana tutume vijana wetu waingie kwa jenerali ili tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea pale katika nyumba ile, alisema Mudi kwa kirefu kidogo. Mudi, mpaka sasa bado sijakupata. Yaani sijapata picha unataka tufanye kitu gani? Yaani sijakuelewa elewa vizuri ndugu yangu, unamaanisha kitu gani? Hebu nisikilize kwanza bwana Dani. Siku ya kurudi binti huyo lazima kutakuwa na pati ya kumkaribisha. Pia si unajua kwamba amehitimu masomo yake, lazima watafanya sherehe pale nyumbani. Lengo langu ni kwamba kabla ya sherehe yoyote uwaga kunakuwa na maandalizi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuweka watu wetu baadhi katika nyumba ile. Mfano kwenye shughuli za maandalizi pale tunaweza tukaweka watu katika wapambaji, wagawa vinywaji na wengine wengi. Pia natakiwa tuweke watu makini sana katika kazi hiyo. Si unajua kwamba jenerali analindwa na wanajeshi. Kwa hiyo tukikosea kidogo tu basi tunaweza tukaingia katika matatizo makubwa sana. Au Dani, wewe unasemaje kuhusu huu mpango? Alisema Mudi kwa kirefu kidogo. Mudi, umeongea vizuri sana, ila mimi ninachofikiria kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweka watu wetu kwa sababu nahisi shughuli zote pale zitasimamiwa na jeshi. Au wewe unaonaje? Ndiyo nafahamu hilo, lakini kuna baadhi ya shughuli lazima raia wa kawaida watazifanya tu, na katika shughuli hizo ndio tutatumia fursa hiyo kuwachomeka watu wetu.
Haujaona kama ni mpango mzuri huo Dani? Sawa, mimi nakuachia wewe hapo master plan. Najua mchezo umeisha, alisema Dani na kutabasamu pale kidogo. Basi Mudi pamoja na Dani walimaliza pale mazungumzo yao, na kazi ilikuwa imebaki kwa Mudi tu kuhakikisha kwamba anaingiza baadhi ya vijana katika nyumba ile ya Jenerali James Rwanda. Mudi wala hakuogopa wingi wa wanajeshi ambao walikuwa katika nyumba ile, bali yeye alikuwa akijali kuhusu kazi yake. Alikuwa tayari kupambana kwa hali yoyote ile ili kutimiza lengo lake la kumuua Jenerali James Rwanda. Boss, mipango yote tumefanya kwa ustadi mkubwa sana na tumefanikiwa kuingiza baadhi ya watu katika nyumba ya Jenerali James Rwanda, alisema kijana mmoja ambaye alikuwa amepewa kazi na Mudi. Safi sana. Natumaini kazi itakuwa imekwenda vizuri. Bila shaka mkuu, alisema tena yule kijana. Basi siku zilikatika na Mudi, Dani pamoja na vijana wao walikuwa katika mipango ya mwisho mwisho kwenda kumwangamiza Jenerali James Rwanda. Walikuwa wakisubiri siku ya kufika tu kwa binti wa Jenerali James Rwanda kutokea nchini Poland. Siku hiyo ndiyo walikuwa wamepanga kwenda kufanya maangamizi yao. Naomba mnisikilize kwa makini wa hali ya juu. Binti wa jenerali anarudi kesho usiku. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu awe tayari kufanya kazi tuliyokabidhiwa. Saa 4:45 tunaanza maangamizi kabla hata wageni wengine hawajafika vizuri kwa ajili ya sherehe hiyo. Naombeni tuzingatie muda. Mmenisikia? Alisema Mudi alikuwa akiwaambia vijana wake. Sawa mkuu. Wale vijana walijibu wote kwa pamoja na kisha wakashikana mikono kuashiria kwamba wapo pamoja kutekeleza majukumu yale. Sasa wakati Dani, Mudi pamoja na vijana wao wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho mwisho ya kutaka kufanya maangamizi kwa Jenerali James Rwanda, nyumbani kwa jenerali huyo kulikuwa na furaha ya kutaka kumpokea binti yao Veronica. Kila mmoja alikuwa na hamu sana kumuona binti Veronica kwa sababu hakuwa hapo nchini Tanzania kwa muda mrefu sasa. Mme wangu, alitamkiwa Jenerali James Rwanda. Namo mke wangu, nimeongea na Veronica. Kesho kasema ndio anarudi nyumbani. Kwa hiyo naomba tumalizie basi kufanya maandalizi ya kumpokea ili kesho tumsurprise. Usijali mke wangu, kila kitu kipo sawa. Kwani saa ngapi Veronica amekwambia atafika hapa nyumbani? Aliuliza Jenerali James Rwanda. Mpaka saa 4:45 atakuwa hapa nyumbani. Sawa, maandalizi yapo tayari. Kwa hiyo akifika tutamsurprise, alisema Jenerali James Rwanda. Sasa wakati wanaendelea kuongea pale na mke wake, simu ya jenerali iliweza kuingia ujumbe pale. Jenerali alichukua simu yake na kuanza kusoma ujumbe ule. Alijikuta akitabasamu na kuibusu simu yake. Ujumbe ule ulikuwa unasema hivi: Dadi, saa 4:45 nitakuwa hapo nyumbani. I miss you papa. Ilikuwa ni ujumbe mfupi ulioingia katika simu ya Jenerali James Rwanda kutokea kwa mwanaye kipenzi Veronica. Na ujumbe huo ulimfanya Jenerali James Rwanda afurahi sana. Ujumbe ambao ulikuwa ukimjulisha ni muda gani mwanaye atakuja pale nyumbani. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba hapo tumefika mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu Veronica. Unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Tumeona kwamba Veronica anasema kwamba saa 4:45 atakuwa amefika hapo nyumbani kwao, yani nyumbani kwa Jenerali James Rwanda.
Na kwa upande mwingine kule wa vijana ambao walikuwa wamepanga kuja kufanya maangamizi, nao tumeona kwamba wamepanga kuja kufanya maangamizi muda wa saa 4 na dakika 45. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nini kitaendelea? Je, watafanikiwa kufanya maangamizi hayo? Na muda huo ndio Veronica anakuwa anarejea pale nyumbani kwao. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu ya Veronica. Usisahau kwamba ulikuwa nami msimuliaji wako pamoja na mwandishi Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Usisahau kusubscribe chaneli ya Simulizi Arena kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu. Usiache kulike, kukomenti na kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi niseme kwamba tukutane tena katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Veronica. Bye bye na siku njema.